Mapema leo Rais Dr. John Magufuli ameagana na Rais Abdel Fattah El-Sisi wa Misri aliyekuwa hapa nchini kwa ziara ya siku mbili.
Wakuu wa mataifa hayo mawili wamekubaliana kuboresha sekta za kilimo, afya, maji na utalii. Tupate taarifa zaidi.
Tanzania imeendelea kuwa mwenyeji wa kupokea viongozi mbalimbali, ambapo hivi punde Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri amefanya ziara ya siku mbili hapa nchini. Rais Dr. John Magufuli na Rais wa Misri wamekubaliana kukuza ushirikiano katika maeneo mbalimbali ya kibiashara na uchumi, pamoja na kutumia rasilimali za nchi hizo mbili kwa manufaa ya nchi hizo. Baada ya kuhitimisha ziara yake nchini katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri ameagwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli na viongozi wengine akiwemo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Mara baada ya kukamilisha zoezi la kumwaga mgeni wake, Rais Dr. John Magufuli amejumuika na vikundi vya sanaa vilivyokuwa vikitoa burudani uwanjani hapo. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akatoa pongezi kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC.
Tumeona tuwaite tuwashukuru TBC, mmekuwa nasi toka jana, mmerusha activities zote ambazo tumekwenda na mgeni huu mpaka tunamrusha sasa hivi. Tunawashukuru sana, tunawatakia kazi njema, mchape kazi na muamini kwamba serikali iko na nyie. Changamoto ndogo ndogo zile zinazowakabili tutazisolve. Chapeni kazi, asanteni sana. Salimieni na mkurugenzi mkuu.
Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri baada ya kumaliza ziara yake hapa nchini anaelekea nchini Rwanda kwa ziara ya kikazi. Levina Kateule, TBC, Dar es.
Shukrani Levina Kateule Gangana.
Naam.
Makamu wa Rais amelipongeza shirika la utangazaji.